Mtazamaji wa Wemu Online TV, niko na msanii wa muziki. Majina yako?
Mimi naitwa Theo Ali Mlenda, kwa jina la kisanii naitwa Theo Jeezey.
We ni mkazi wa wapi?
Mimi naishi Kimara, Kimara mwisho sasa hivi. Ila nilikuwa naishi Ubungo hapo.
Kazi zako za muziki umeanzia wapi?
Sisi muziki tumeanza kitambo 2012, kwa tayari tupo kwenye sanaa, nilikuwa nafanya muziki kuanzia Kigoma kule wanaita Ujiji vijijini kule. Ila kwa sasa hivi tunafanyia sanaa hapa Dar es Salaam kama kawaida. Kwa sasa hivi ndio tunafanya Bongo Fleva hapa. Yeah.
Kabla ya kuingia kwenye sanaa umefanya biashara gani na changamoto ziko wapi?
Yeah, kwenye kabla hatujafanya muziki tulipita kwanza shule, baada ya kupita shule tumefanya biashara tofauti tofauti, tumeuza nguo, yeah, tumeuza dagaa, tumeuza migebuka Kigoma kule, vitu kama na hivyo. Yeah, mpaka sasa hivi hapa ndio tunapambana na muziki, ila sasa hivi bado nafanya muziki, nauza na nguo pia.
Kwenye biashara yapi yamekusibu mpaka ukimbie kwenye hiyo biashara ya migebuka?
Unajua hapa tuko mjini, migebuka siipati tena, sioni, ndio maana migebuka nimeacha, ila sasa hivi nafanya biashara ya nguo na pia na muziki pia, ila mambo ya migebuka au dagaa huku hamna tena bahari. Kule tulikuwa na bahari, tuliishi karibu na bahari, ila huku tuko mbali na bahari, tuko mjini hapa.
Sungeka oda ndugu yangu akuletee.
Sasa inakuwa gharama kubwa, inakuwa gharama ndefu sana, tunakuwa hatuna la kufanya, tunafanya kile ambacho tunaweza tukafanya kwa muda sahihi.
Aha. Na uligundua lini kwamba una kipaji hicho cha muziki unaofanya kwa sasa?
Mimi kwa upande wa muziki ni kipaji ambacho mimi mwenyewe nilijua nacho na nilikifanya tokea mapema, na kuna muda tulikuwa tunajitahidi kukifanya, ila tulikuwa tujapata nafasi sahihi ya kufanya muziki, ila sasa hivi tuko kwenye industry kabisa. Yeah, nilijua na kipaji sababu nilikuwa naandika na nilikuwa naimba kipindi hicho hivyo, na wasanii wengine walikuwa wanakuja na waandikia nyimbo na wapa, nikaona mimi mwenyewe naweza, na wao wenyewe wananiambia mbona unaweza, kwa nini usiimbe? Kabidi na mimi nianze kutunga na kuimba kwa ajili yangu mimi mwenyewe, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi unawatungia watu nyimbo ama umestop unafanya tu za kwako?
Yeah, mimi sasa hivi msanii yote ambaye anaweza kaja namwandikia na nyimbo za zote, natunga nyimbo za gospel, nyimbo za kawaida, za bongo flava, natunga rumba, nyimbo yoyote ile mimi natunga. Ya, ina maana msanii yoyote akihitaji nyimbo anaweza akanicheki na tukafanya biashara, sio mbaya.
Na gharama zikoje sasa?
Gharama inategemea na mtu ambavyo ameni affront, ina maana atakapokuja na tutakapojua nini cha kufanya na yeye. Ina maana akija vizuri tutafanya kazi nzuri tu, mimi sinaga tatizo. Na maana hata movie naandika pia, ya filamu naandika, naigiza hivyo, ina maana kila kitu kinachohusikana na sanaa tunafanya.
Na umewahi kuigiza na nani katika wasanii wa Tanzania hapa?
Kwa sasa hivi niko kwenye taasisi ya Chiba Smart, kule ndo tunaigiza, ila zimoja hazijatoka, ila zitatoka baadaye. Nimesha shoot na Joti pia kupitia taasisi ya Chiba Smart hivyo yani. Ila kwenye uigizaji sipo sana, na base sana kwenye music.
Kwenye mziki, hebu mpe akapela mtazamaji anayekutazama.
Ya, kwa mfano kwa hapa nyuma nimetoa album inaitwa Passion 9, ina nyimbo 14, sasa hivi ipo YouTube. Kuna wimbo unaitwa Mama, kuna wimbo unaitwa Azama. Hey, vipi utatulia ama hawatanikimbia, Azama nachofikiria. Hii inaitwa Azama.
Kwa mtu akitaka kazi huko anakuja ana apply kwako katibu.
Ya, ana apply, anaonana na mimi, anakutana na mimi, akikutana na mimi nampa maelekezo, kuna fomu anajaza, baada ya kujaza fomu basi anakuwa amekubaliwa kabisa, sababu tunawakaribisha watu kuja, tuko tayari kuwapokea hivyo na kujiunga kwenye taasisi.
Na changamoto ziko wapi katika kazi zako hizi za muziki?
Ya, kwenye kazi, yani kazi yoyote ile ina changamoto, na kwenye mziki kuna changamoto ambayo zaidi tunakutana nayo ni ile sisi wasanii ambao tunatoka na tuita upcoming. Unakutana unakuwa hukubaliki na kila mtu kwa haraka, lazima kwanza akufuatilie kwenye channel zako, kwenye digital platform zako, Unakuta akishapitia huko, akishaangalia huko ndo anakuamini, na maana ili wakuamini wanaangalia base, wana base kwenye vitu vingi tofauti tofauti. Hiyo ndo unakuta ndo changamoto ambayo unakuta hata ukiomba featuring na wasanii wakubwa wanaangalia kwanza basics zako huku, hizo zaidi ndo changamoto, ila hamna changamoto ambayo mimi naweza ona kubwa ambayo inaweza kuwa inanisumbua sana tofauti na hivyo. Na hiyo na promotion tu kwenye maredio, kwenye TV, labda hicho ndio changamoto ambayo mimi naweza kuwa nakutana nayo.
Kwa watangazaji
Ya, kwa watangazaji vitu kama na hivyo, sababu
kwamba mpaka wimbo wako upite pale.
inakuwa inaomba kwa nguvu kidogo, sio rahisi.
Watanzania na watangazaji hao unawaambia nini?
Mimi nachomba, mimi kwa upande wangu anaweza kaifuatilia kazi zangu kupitia channel zangu, niko kwenye platform zote, digital platform zote, Deezer, YouTube, Instagram, Facebook, kote kwa jina hilo hilo Theo Jeezey. Akiangalia hilo jina atapata kazi zote pale, wa subscribe, wanitafute popote pale watanikuta kwa jina hilo.
Mtazamaji wa Wemu Online TV ni msanii wa muziki katika nchi yetu ya Tanzania, anaitwa Theo kama alivyokuambia. Na ni msanii gani unayempenda?
Mimi kwa Bongo nakubali msanii yote anayefanya vizuri, sababu wasanii wengine tunaangalia wanavyofanya, kile wanachokifanya na sisi tunaangalia hivyo, ila kwa nje mimi namkubali sana Fally Ipupa, kwa hapa Harmonize, Alikiba, Diamond, wasanii wengine wanaofanya vizuri akina Jux, mimi nawakubali bila shida. Ya, mimi nyimbo ikiwa nzuri tu naikubali hivyo ya.
Ni changamoto gani mnazokumbana nazo mnapoingia studio kwa maproducer?
Ya. Oh, mimi kwa upande wangu ninavyoona mimi nikiingia studio kuna muda unakuta mimi waga na kuambishi sana kuelekeza, sababu mimi na ujuzi wangu ni mkubwa zaidi. Sitaki wanifanyie kitu kidogo. Hata watu wakisikiliza nyimbo zangu wataona kuna vitu vya ziada ambavyo vinakuwa kwenye nyimbo yangu ambazo ni tofauti na Bongo Fleva kabisa, ile upcoming wanaweza sema. Na maana mimi nakuwa mbishi kidogo kuwaelekeza sana. Kila producer ambaye nimefanya naye anajua ile swala ninaliongelea hapa. Na maana kwa mbishi sana nataka niwaelekeze wafanye kitu, tufanye kitu kizuri. Sasa wakiwa hawataki mimi niwaelekeze, unakuta kuna kwa changamoto fulani hapo.
Mnasumbuana.
Vitu kama na hivyo.
Unawaambia nini maproducer watakao kutazama kupitia Wemu Online TV?
Mimi yeyote ambaye atakayenifuatilia, yeye anifuatilie, angalie kazi zilivyo. Baada ya kuziangalia anaweza akani inbox kunitafuta kwenye channel zingine. Nawakaribisha tu wasikilize, tusogeleana, tufanye kazi kwa pamoja, mimi sina tatizo.
Mbali na hiyo, umesema ni mwigizaji. Una kitu kingine unachokifanya?
Kwa upande wa sanaa zaidi hivyo ndio vitu navyofanya zaidi.
Maigizo unatunga?
Ya kwenye kuigiza na filamu ambayo itatoka, sababu sasa hivi Msabanza na yeye tunafanya naye kazi, sababu ananitengenezea script sasa hivi na nitacheza mimi, nimeandika mimi, idea nimetoa mimi.
Kuna tetesi kwamba huko hakuna kupendana sana, hili lina ukweli kiasi gani?
Hamna. Mimi kama mimi upendo upo ndani yangu, mimi sinaga chuki na mtu, na wale wote ambao tumeshafanya nao kazi wananifahamu, haina hata shida moja. Upendo ni mtu mwenyewe, sio kazi. Kila kazi kuna watu wana roho nzuri na wengine wana roho mbaya. Watu wote hawezi wakawa wazuri tu, lazima kuna mmoja wako hivyo, wengine wako hivyo. Yeah.
Hebu mkumbushe mtazamaji ile channel yako pale YouTube inaitwaje?
Channel inaitwa Theo Jeezey. Theo inaitwa Theo, Jeezey inaitwa Jeezey. Yeah. Theo Jeezey.
Anakupata pale.
Yeah.
Una neno gani la mwisho la kumwambia mtazamaji?
Ni watazamaji, mimi nawapenda sana, I love them, wanifuate, wanifuatilie kwenye digital platform zangu zote, wafuatilie kazi zangu, wa like, wa subscribe, Instagram, Deezer, Twitter, kote huko tupo. Nawakaribisheni sana kwenye account yangu. Asante.
Mtazamaji, ngoja nikuonyeshe sasa huyu msanii kama hivyo ametokelezea mwenyewe. Nakushukuru sana, tukutane wakati mwingine.
Asante. Asante sana.